Kwa majina naitwa Beatrice Daudi, ni mkazi wa Kimara Mwisho. Nilikuja tarehe 19 katika hospitali ya Mloganzila mwezi wa 7 nikiwa na binti yangu Karen. Hali tuliokuja nayo haikuwa nzuri sana, lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu, mtoto wetu anaendelea vizuri. Siku ya kwanza tulifikia emergency, siku ya pili tukalazwa wodini, hali ya mtoto ikabadilika ghafla, tukarudishwa ICU. Tumekaa ICU almost siku 14. Bado wakaendelea kupambana, hawakukata tamaa pamoja na mtoto. Walipambana tarehe 15 ya mwezi wa 8 tukarudishwa tena wodini. Tarehe 15 mpaka tarehe 28 tumeruhusiwa kwenda nyumbani. Hali ya mtoto iko vizuri. Ukweli furaha ni kubwa sana. Binafsi nilikata tamaa kwa sababu sikutegemea kama mtoto angeimprove. Kutokana na ugonjwa aliokuwa nao, wengi walikuwa wanasema sio rahisi mtoto kupona. Pia tunaendelea kumshukuru na Mungu, tulipambana na wao walipambana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu pia, na tunaendelea kushukuru sana uongozi wa Mloganzila pamoja na madaktari na wauguzi wote. Wamepambana sana kwa huduma bora, wauguzi wapo, madaktari wapo. Tusichoke wala tusikate tamaa kwa ajili ya hospitali ya Mloganzila.